Hey, ni aje mazee. Hii ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Niko Ruiru, Zetech University. Na niko na interview na magician moja hapa. Nataka niuonyeshe vituko zake, alafu mtashangaa sana. Msije mkamuita mchawi ama mganga. Na mtu wangu wa kamera nisipomsahau hapa anaitwa Pledge Nico. Mtu wangu wa nguvu, mtu wangu wa power.
Funga macho. Relax, nitolee hizo vitambara. Si utoe.
Ah.
Poa sana. Fresh.
Uko fresh bro?
Ko poa bro.
Unajua kama vikiongea hivi na kuogopa sana yani.
Sasa mbona uniogope? Tunaniogopa.
Nikicheki vitu tunafanya. Ah da, fresh lakini unafanya kazi poa.
Asante, nashukuru bana.
So unaweza taka utuonyeshe unafanya kazi gani? Seme magician, magician nini? Wengine hawajui magician ni nini. Magician anafanya kazi gani?
Aje magician.
Unaona?
Kweli.
Tuonyeshe kazi yako unafanya ndio tujue, hey, yes kweli ni magician mwenyewe.
Okay, so kitu naweza sema magic is all about tricks. So venye unaona hapa niko na kitambara, just a number then kaja stand into a king.
Unanishtua sana bana. Hii ni chuma.
Mbona ushtuke?
Hebu rudia.
Ah, magician huwa turudi tricks. So acha tufanye nyingine.
Rudia bana.
Kama hapa kuna msee anaweza kuwa, kama kuna msee anaweza kuwa unajua kuna day nilienda shule fulani, kuna watu walikuwa na shida ya fees.
Umeona?
So nikabadilisha makaratasi hapo ikakuwa pesa. So kama kuna msee ako na 50 bob ama so hapa alete. 50.
Ikuwe pesa.
50 ama so. Ah. Fresh.
Bora nirudi. Hii ni fair.
Itarudi. Ah, sawa.
Ama kila mmoja mtengenezee hiyo soso ikuwe.
So hapa hivi naona kuna jamaa ameleta. Acha tutumie huyu jamaa, si ndio? So mungeulizwa, msee angeuliza kama unataka 50. Ah, hii so ama k unataka gani? Obvious ni K moja, si ndio? Unataka K moja bro?
Unataka?
K K K.
So venye mnajua kila msee tu obvious hakuna mtu anataka hiyo so. Hapa niko na magic box, let me show the camera. Just an empty magic box na so yake ndio hii hapa venye mnaiona. Sawa? So 100 ndio nimekunja, nitaiweka hapa ndani vizuri.
100 sio?
Sawa, ndio hiyo so yako boss. Sawa? Nikishaweka hapo ni just shut it there inside. So unasema unataka so ama K moja? Hebu muulize. Unataka K moja?
Unataka?
Thao thao thao.
Kuna msemo wa Henge inasema mtaka yote. Mtaka yote? Lakini anataka K moja, si ndio? K is a small bit. Si ndio K?
Na hiyo 100 iko wapi?
Magic failed.
Ah, mazee umetuchanganya hapa. Imekuwaje? Mzee anatuchanganya hapa. Mimi nakuogopa, nakwambia nakuogopa mimi.
Ah, magicians never reveal their secrets.
Sasa unafanyaje mpaka inakuwa ina change pesa inakuwa vitu zingine?
Ni tricks tu, they're all about tricks. Maybe kuna mtu hapa ameona siri, ni it's all about tricks.
Na hiyo 100 yake sasa na itapa hiyo 100 yake iko wapi? Haya, pesa yake.
Si ndio ile pale K yake?
Ishakuwa K.
Ndio hiyo K, simeandikwa K.
Alafu tunaona mfuko hapa.
Na hapa tuko na another trick. Ningetaka tufanye nao wasichana hapa. Niko na some nini hapa hivi, sawa? Shika hizi. Hizo ni ngapi?
Tatu.
Ni tatu. You can just show the camera. There are three, si ndio? Okay.
Ziko ngapi?
Tatu.
I have my magic bag here. Nothing inside. Hello. Hello.
Hi.
So nataka uniwekee moja moja hapa ndani.
Uh-huh.
Eka moja moja. 1 2 3.
One, two, three.
Sawa. 1 2 3 abdakadabra. Basi sasa venye tu unajua shida wanaume ni kwamba huwa follow instruction. Wacha uone huyu jamaa. Nataka nitolee moja moja. Ah, amekasirika na nimempatia K.
Amekasirika.
Si nimeweka moja moja. So what just happened?
Ah. Hizi zimekuwaje?
You can just show the camera. Nothing inside.
Ah, imekuwaje hivi imeshikana?
Okay.
Imeshonwa sio? Ama ilikuwa imeshonwa imenyomeka ndani? Ilikuwa imeshonwa?
Ah, zi zi.
But angalia. Okay. Sawa. Nataka uniweke hizo vitambara hapa ndani. Kuna incident ile happening hapa Kitui, unaikumbuka? Kuna incident nakumbuka hapa Kitui, sijui kulikuwa na story ya sijui ni mwewe ilichukua sijui nyoka ikamweka kwa Nissan. Sawa, ningetaka utolee hizo vitambara hapa ndani. Nitolee tu hizo vitambara.
I hope sitoi nyoka.
Hakuna. Just funga
Oh my God, I hope hakuna mnyama hapo ndani.
Nitolee hizo vitambara. Hakuna, nitolee hizo vitambara.
Okay.
Nitolee hizo vitambara. Sio kama nitolee vitambara. Hebu nitolee hizo vitambara.
Hizo vitambara tu.
Funga macho. Relax, nitolee hizo vitambara. Si utoe.
Ah. Vitambaa imekuwa nyoka nini? Mmeogopa kwa nini bro?
Umeenda wapi?
Mbona umeogopa?
Ah, zi.
Eh?
Nyoka tricky. We.
Wewe mbona unaogopa?
Ah, nimefeel kitu kama ni mnyama, so nikaogopa.
Mnyama yupi wewe?
Nyoka.
Okay, so tukiendelea tupige magic ingine alafu tuendelee na show. Ningetaka huyu jamaa kuja hapa mbele. Come tu. Sawa. I have this. Hizi ni vitambara zangu tu za kawaida, sawa? I'll just tie them together like that. Sawa. Nizifunge tight. Hivyo. Sawa. Nataka uniweke hizi vitambara mahali hakuna mtu anaweza shika. Si unajua secret place huko ndani. Shika uweke. Just zingize tu hapa ndani.
Kwangu.
Kwako, ingiza hapo ndani. Ama ngusaidie.
Eh?
Ngusaidie. Ingiza yani hivi tu, unaelewa? Weka tu huko ndani.
Sawa.
Sawa, weka.
Si pia hapo ni secret. Hakuna mtu anaweza shika hapo.
Ah, acha nikusaidie, acha nikusaidie, acha nikuwekea hapa.
Acha niweke.
Atia ndani kabisa. Ah, regesha shati yako. Regesha shati hivi, sawa? Nataka huyu jamaa kam, kuja boss. Ama tulia wewe nimekufanyia nani kam? Kam, kam, kam.
Wewe mnacheki? Eh?
Nataka tusaidiane, sawa? Nikisema 1 2 3 we pull, sawa?
Eh.
Nataka usimame.
Unavuta nini?
Ah, tulia. Nataka usimame kwa hiyo engo, sawa? Nikisema 1 2 3 we pull, okay?
Sawa.
So kila mtu paja pije. Kila mtu aseme paja pije.
We bro, unavuta nini kwanza?
4. Sawa? Haya, funga macho.
Anavuta nini?
Funga macho.
Kitambara.
Ha?
Haya, 1 2 3 we pull, sawa? 1 2 3. Eh, rada.
Hey bro, unavaa kama hii?
Ah, zisi yangu. Alikuja nayo, alikuja nayo.
Anavaa kama hii. Ah! Mazee na sweat hapa mimi.
Ah, naam.
Ah, mazee mimi na sweat hapa.
Sasa endelea.
Sasa mimi naanza kuogopa zaidi. Alafu hiyo pesa inakuwaje inakuwa kadi K?
Pesa imebadilika kesi. Sasa imebadilika si unajua shida yake nilimuuliza nataka dhao ama K. Yeye akaniambia nataka K moja.
Akaacha mia yake.
Sasa nataka kulia na fare.
Na unaweza mrudishie kwa mia yake.
Si hapa mi yake.
Mia yako ndio bro.
Wacha niregeshe huyu jamaa ndo sikuchange yake.
Sapa. Hii ndio sapa.
Fair, fair.
Huyo jamaa ndo sikuchange yake nishamregesha, huyo yake ni hiyo. Huyo ako sawa. Akiweka chini ya pilo tabadilika ikuwe do.
Itakuwa 10,000. Na sasa venye unafanya hivi. Hii kazi inakupea pesa sio?
Lazima kila usanii, every art normally pays, but inategemea na venye una push your art.
Tusonge karibu tu center tu kiasi.
Yeah.
Na watu wakuogope bana.
Lazima unajua hii talent lazima ni sanaa venye muona hapa jamaa pia sasa kuna watu hapa.
Wanaanza kukimbia.
Lazima hii sanaa lazima ishtue.
Nyoka.
Yeah.
Pia mimi nimeogopa na sasa una change aje ama kuna venye inakuwa nyoka na nikitambaa nimeona.
Okay, there is this rule for magician ambayo kwamba inasema magicians never reveal their secrets. So I can't tell you my secrets. Yeah.
So huwezi niambia.
No, I can't tell you my secrets.
Waambie basi, ambia wewe mwenye amekuwa kala nyingine tofauti.
As siwezi, magicians hatuwezi reveal secret zetu. No.
Na nyumbani mamako babako haogopi ama kuoni mchawi? Ama we ni mchawi na tujui hapa.
Wanajua mimi si mchawi, lazima wazazi wako wanakuelewa bwana. Hii ni sanaa tu na ni they are just tricks. Inaweza kuwa labda watu wako nyuma kuna trick wameona, yani inategemea tu na misdirection kila vitu kama hizo yani. Naam.
Sasa na wana appreciate kazi unafanya.
Lazima appreciate just like any other talent like comedy, music, magic is also like just other talents.
Nyumbani ni wapi kwanza before tujue kabisa?
Okay, I'm from Kitui County.
Ah, hapa.
Yeah. Yeah.
Hapa tunaogopa Kenya.
Yeah, I'm from Kitui County.
Kitui.
Yeah.
Maze noma. Hiyo jina hadi mwenyewe naijua tu, nikisikia Kitui tu natetemeka. Hadi nasikia chui tusonge karibu.
Mimi nimetoka Kitui. Yeah.
Na sasa ulijuaje ukawa kuwa magician ama ulipewa na budako? Mzee, mzae yule mwenye alizaa babako.
Okay, hii si kitu. Kwanza tunaweza sema about my talents, nilijua nikiwa primary. Sikuwa najua kama ni magic. I was doing things with I'll just do a small trick with this rubber band. Nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kufanya rubber bands. But venye unajua the more you go, the more unaendelea kuobserve vitu. So venye nilifika high school ndo nikajua I have a talent of magic. Yeah.
Juu niliona kuna clip nyingine niliona kwa YouTube yako ukiwa umevaa uniform kwa shule tu mna
Hapo nilikuwa shule na hiyo clip niliweza kufanya jamaa kidogo wakasimamisha vitu. Nilifanya nikafukuzwa nikapewa G.
na walimu walikuwa wanakusemaje kuhusu ukifanya kitu kama kwa shule?
Walikuwa wanaogopa tu.
Na ulikuwa ukifanya makosa shuleni unachapwa?
Mi kwanza walimu walikuwa waniogopa sana. Maana ilikuwa nikifanya nikiwa kwa class kuna venye nilikuwa nafanya sengine nabadilisha kama uso red. That is all about like magic science. Yeah, so walikuwa wanaona kijana sio wa kawaida.
Huyu kijana yuko sawa.
Yeah.
Mpaka wanakuogopa, unajua Kitui County kabisa.
Yeah.
Na nyumbani support wanakupea sana najua.
Ah, nyumbani bwana hakuna support. Venye unajua maybe niseme support mazee, just to be honest, support inatoka huku Nairobi County, ukiwa Kiambu County, Mombasa County. But to be honest huku Kitui County hakuna support. Like I remember ni represent I'm the first magician and the only best magician kwa East Africa Got Talent so far. Mwenye nadhani nakumbuka hizo hizo East Africa Got Talent. Yeah, I was there and was the best. But sasa wenye walikuwa na perform like other talents like comedy, they were appreciated by their counties. But after nilitoka kwa East Africa Got Talent sijaipata any support from my own county. Na pia kuna time ukisema mambo ya support, niko na my own show ilikuwa inafaa run kwa ktn TV. And I went to the county to ask for help.
Ya Wakamba.
So niliambiwa na ktn TV kwamba the Kitui County kuna documentary. So unajua tukisema county is about the governor nao watu wake ma MCA. So nikaambiwa kuna documentary ina run kwa hiyo TV. Niende niwaambie kama watakubali hiyo documentary iweze kusponsor my show. Sikuitisha even as an extra cent. So the thing was just support. Like how would these guys support my talent? Na hiyo tu do yao. And since my show ilikuwa kama 30 minutes, plan yangu ilikuwa kama 15 minutes magic show, 10 minutes comedy, like supporting other talents kama comedy musician, other 5 minutes let's say advertising, bringing politicians. But they pulled it out. Hawakukubali mpaka sasa hawajaikubali kusupport. Na nikiuliza audience nyote, niwaulize Masterpiece ametoka wapi? Mombasa. Nasikia kuna siku watu wasema Masterpiece ametoka Mombasa. Na Jamal Gaddafi Mombasa. So these guys, they don't know where wasanii wakubwa wametoka. Masterpiece na Jamal Gaddafi, they are from Kitui County wote. But the reason these artists wamejitoa kwa hiyo county wakakuja wanajenga kwa county zingine ni because of due of lack support. Unaelewa? Na ndio nilifikiria if this artist ukishaomoka unaacha county yako si poa. So mimi nimeamua let me just stick to my county. Kama ni kuitoanisha makosa lazima tutoanishe warekebishe. So unaelewa? Yeah, I know I'm risking my life maybe, but unajua lazima pia saa ingine tuseme ukweli. So Kitui County corruption iko juu and wanafaa wajirekebishe, they start supporting talents. Si wakati wanaona saa wakati wa siasa zimetoka, umetoa ngoma kama msanii wa ngoma, umeenda kutoa ngoma, umeingia karibu 20K, politician anakuja anakupatia 5K. Unajua that is bullshit. Sawa? Na politician pia ningetaka kuambia Kitui County, hii mambo ya mnaenda mnajifanya mna support talents katika viwanja. Juu unajua si mno watu wengi wanakuwa kwa uwanja. So wanatoa kaa jezi mbili. You know the two jerseys pair, one jet it is costing 3,500. If you guys can just predict budget ya talent nadhani kaa ngapi? Almost a million. So imagine ukitoa 10K kwa million, kuna kitu umetoa kweli? So these politicians mnafaa mjirekebishe, you support talents venye inatakikana. Sasa hii ni wakati wa pandemic, you guys mnafaa mweke online shows just like any other countries, si mnaelewa? So you Kitui County mnafaa mjirekebishe. Mostly those big politician corrupt people. Yeah.
So wamesikia, si ndio?
Naam.
Na umepata show nje ya nchi.
Mi nimepiga show sana, nishaenda Uganda, nishapiga Tanzania, nishapiga show. Na hata sasa hivi venye tunaongea niko na ni venye ya corona nafaa niende America Got Talent, but due to COVID the online auditions zilikuwa pulled off. Kitu nategea irudi poa, tuende tu bado.
So tuseme nje ya nje wanakufanya vizuri kuliko nyumbani.
Hiyo ni obvious. Hata naweza sema Nairobi they are good people more than Kitui County. Yeah, because Kitui si ndakwambia like those people hawezi kusupport.
Wanakupea support vizuri kiasi. Unajua sasa kawaida wanasema mtu wa nyumbani hawezi kukusaidia. Ndio hiyo.
Hawezi kusaidia, lakini unajua pia kuna wakati unaonanga opportunity. Yeah.
Sawa. Sasa
Nataka tuendelee.
tukimalizia, unajua naona umelia sana hapa. Itabidi wa Kitui County waone waanze kusaidia talent za nyumbani.
Yeah, that's true mazee. Wanafaa wasaidie talent za home.
Yeah.
Yeah, and that's a fact.
Na kuna wenye wanakufuatilia, tukimalizia juu ya muda kidogo, waambie wanakufuata wapi?
Okay, mnaweza nipata hapo kwa handles zangu, naitwa Chell de Magician. Kwa all my handles, I have my online TV called Chell Online TV. YouTube, TikTok, everywhere just Chell de Magician. Yeah.
So hapo mtaweka link yake ya YouTube hapo muweze kusubscribe kwa channel yake, au vipi?
Asante.
Ah, fresh bro, pamoja sana lakini nakuogopa. Venye tumeongea hivi kidogo lakini roho imerudi sawa.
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 Haya.
Sawa.
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa, kama kalambwanda, kama dawa.